Now, police in Mombasa now demand that a woman who is alleged to have colluded with a Mombasa MCA to steal two vehicles from a British citizen record a statement with the police. And as John Juma reports from Mombasa, the foreigner is alleging that the MCA and the woman friend are working together to con unsuspecting targets.
Lilian Achieng, who claimed to have received 1.8 million shillings from Kongowea MCA Jabez Oduor as a loan and attached a BMW vehicle as a security in case she and her alleged husband failed to pay, has come out to strongly defend the MCA against allegations that the two colluded and forged a signature to steal two vehicles from the Briton settler in Kenya, Joachim Stewart.
Nilimwambia nikopeshe 1.8 million, ambapo nilimwambia ashikilie kwa gari ya BMW ilipokuwa kwenye mlango yangu, na hiyo gari ni mzee wangu alioileta. Aliponiambia gari kwa mkono yangu, nikamwambia huyu wacha achuke hilo gari anipe hizo hela nione vile ninavyoweza tumia na watoto, manake ilikuwa sina lolote.
Nimpatie pesa, sababu alikuja na mtoto alikuwa anatetemeka kama na kifafa hivi, mtoto alikuwa anaaga.
Upon failing to settle the loan as agreed, Kongowea MCA Jabez took two vehicles belonging to the Briton, a BMW and a Toyota Harrier.
Nilimwambia ashikilie kwa gari ya BMW ilipokuwa kwenye mlango yangu, na hiyo gari ni mzee wangu alioileta.
But Joachim is alleging that he was never part of the deal and that the two forged his signature on the loan agreement letter.
The whole loan is just a game to extort money. Because if it was not, where are the cash slips that actually show that he has withdrawn the said cash and handed it over someone?
Joachim, who wants the MCA be prosecuted, said the matter has dragged for long. He said he only cohabited with Lilian as a girlfriend but never married her as she is claiming. Police now demand that Lilian record a statement.
We want to find out whether there is forgery, whether there is any theft matter. Because if somebody said, well, you've taken this from him, probably there are documents which were exchanged. So as police is to find out whether there is a case for us or not.
Jabez and his political allies believe the matter has taken a political dimension to tarnish his name.
Watu wengine sasa wametumia kwangu, ninagongwa kisiasa kwamba amekuwa mke wangu.
Huyu ni my MCA Jabez. Polisi wanaenda karibu 20 kumshika kama mwizi. Kwani si mtu ambaye ni mheshimiwa, unampigia simu unaenda kwa police station kuandika statement kama kuna kitu kingine. Lakini hatujawahi kuona kwamba drug dealer amechukuliwa na polisi.
Hii mambo ya kuingilia viongozi na kuanza kuchafua majina ya watu, mimi leo nataka kumwambia Bwana Awiti wazi, hii mambo unatafutwa wewe. Najua Jabez ni ile tunasema umbo wako. Inapigwa umbo iangaliwe mwenye umbwa ni nani.
Until the police conclude their investigations, the lingering question remains just who is fooling who. John Juma, KTN News, Mombasa.